Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia katika kutahadharisha jambo hili katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man sabba ashabi, yoyote atakayewatusi masahaba wangu, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Yoyote mwenye kuwatusi masahaba basi ni juu yake laana ya Allah na malaika wake wote kwa idadi yao na watu wote. والحديث رواه الطبراني وحسنه العلامة الألباني. Kwa nini kufikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalaani kiasi hiki wanaowatusi masahaba? Yataka tufahamu hapa kinachozungumziwa ni matusi, haijafika kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa bitakfir? Vipi anayesema masahaba ni makafiri, huyu atakuwa katika kiasi gani cha madhambi na laana? Yoyote mwenye kuwatusi masahaba amewatia dosari masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia na Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba iko wazi kuwa akiwatusi amewatia dosari na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyewalea masahaba, bimaana alifeli kuwalea Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake. Tutafaulu sisi kulea ikiwa mbora wa viumbe ameshindwa kuwalea masahaba? Fahadha qadhun fi nabi sallallahu alaihi wasallam, na pia ni kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtia dosari Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyemchagulia hawa masahaba kuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo ni kama kusema kuwa hakuchagua vizuri watu wa kusimama na mtume wake, bali katika kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa itikadi ya Mashia, amelala katika kaburi lake na watu waovu kabisa, Abu Bakr na Umar, wal iyadhu billah. Fama lakum kaifa tahkumuna ayuha ar-rafidha ash-shi'a? Vipi mtawahukumia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu iliyo mbovu kama hii? Radiyallahu anka ya Umar. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Umar ibn al-Khattab, ma salakta fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan ghayra, hautafuata njia isipokuwa shetani akikuona ya Umar hugeuza njia akafuata njia nyingine. Fasubhanallah, Umar ibn al-Khattab katika uhai wake hakuna shetani aliyethubutu kusimama mbele yake, na baada ya kufa kwake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mashia wanapokwenda kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam hukimbia, hawataki kuona sehemu aliyozikwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, liannahum shayatin, kwa sababu ni mashetani. Faradhiyallahu anka ya Umar, khafaka ash-shaytan fi hayatika wa ba'da mamatik. Allah akuridhie ya Umar. Wallahi shetani amekuogopa ulipokuwa hai na baada ya kuondoka ulimwenguni, na mpaka leo hakuna shetani aweza kusimama mbele ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda. Haulai rijal rijalun, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, tuchunge sana itikadi za Rafidha Shia. Leo wameingia katika mujtamaa na wengi katika Waislamu wengi mno wamebaki kutetea, hawajifahamu itikadi zao, na yote hii ni kwa sababu hatutaki kusoma, na hata baada ya kuelezewa hatutaki kukubali maneno ambayo yazungumzwa wazi na Rafidha waliyadhu billah. Je, aridhia mmoja wetu kutusiwa baba yake na mama yake akiwa amesimama atizama? Ikiwa baba yako uridhii na mama yako kutusiwa, basi masahaba wana daraja ya juu zaidi kuliko nafsi zetu na mali zetu na watoto wetu na wake zetu, bali kuliko baba zetu na mama zetu waliotuzaa. Hatuwezi kukubali kusimama kuwaona masahaba wakitusiwa na kukufurishwa na sisi tukafunga midomo na mikono.